Limesikika kote, linatutaka wazazi wote tukusanyike.
Tukamilishe kazi ile tuliyotumwa na jumuiya ya wazazi.
Uwowo. La mgambo limelia, limesikika kote, linatutaka wazazi wote tukusanyike.
Tukamilishe kazi ile tuliyotumwa na jumuiya ya wazazi.
Yeye.
CCM oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, nilipokea barua kutoka kwako kupitia kwa katibu wako wa wazazi mkoa wa Mwanza mkiniomba niweze kushiriki na mimi kwa nguvu hii ya ujenzi wa jengo hili la biashara katika eneo hili la Furahisha opposite na Kirumba CCM. Nilipokea ombi hilo na niwapongeze kwa hatua hii mliofikia. Ni hatua nzuri sana na ni ya kuigwa, kwa sababu mara nyingi ofisi za jumuiya ya wazazi zinakuwa zinasahaulika sana. Lakini mimi naweza nikakupa ushuhuda mmoja tu kwamba katika harakati zangu za siasa, watu wa kwanza kuniingiza kwenye harakati zangu hizi za siasa ilikuwa jumuiya ya wazazi wilaya ya Magu.
Wazazi oye!
Kwa hiyo mimi ukifika Magu huwa ni mtu wao wa kwanza kushiriki kwa matukio ya aina yoyote yale. Kwa hiyo ulivyoniomba kwamba nishiriki pia katika ujenzi huu wa fremu hizi zilizoko hapa nyuma yetu, siku sita mara moja niliahidi kwamba nitakuja kushiriki pamoja, lakini kuja angalau na nguvu kidogo ya kuweza kusogeza mbele harakati hizi za ujenzi wa fremu hizi zilizoko hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mliniomba nilete mifuko 40 ya simenti kama ombi la barua lilivyokuwa linasema, lakini kwa kuwa wewe umekuwa ni kiongozi wangu wa siku nyingi sana, tangu nagombea ubunge, wewe umekuwa ni rafiki yangu kipenzi, na pengine ulishiriki hata kuweka tiki ya mimi kuingia bungeni. Kwa hiyo nikasema 40 haitoshi. Kwa hiyo nimekuja na mifuko 50 ya simenti. Mifuko hii sasa iende kusogeza shughuli hizi za ujenzi, lakini pia tutaendelea kushiriki kadri hatua zinavyoendelea. Kwa hiyo nikupongeze sana na niwashukuru sana kwa kushirikisha wabunge, na tutaendelea kushirikiana pamoja kuhakikisha jumuiya ya wazazi nayo inakuwa kama ambavyo jumuiya ya UWT inasonga mbele. CCM oye! Uchungu wa mwana haujuaye mzazi.
Kipekee kabisa kwa niaba yangu binafsi, lakini kwa niaba ya wenzangu tunakushukuru sana sana sana.
Mtu mmoja yupo nje ya nchi,
Tunajua una majukumu mengi ya kuihudumia jumuiya ya UWT, lakini wabunge wetu wa mkoa wa Mwanza mmekuwa tofauti kidogo.
nimwambia leo tunaenda
Si tu kujihesabu ni wabunge wa UWT, mmejitoa na kujihesabu ni wabunge wa Chama cha Mapinduzi. Hilo naomba niwapongeze. Lakini nikushukuru zaidi baada ya kupata wito wa barua yetu huku sita. Ulisema mwenyekiti, kaka yangu, mimi niko pamoja nanyi. Nipe muda, baada ya bunge nitakuja kufanya kadri Mungu atakavyokuwa ameniongoza. Na leo inshallah tunamshukuru Allah amekuongoza kwa kile kidogo ulichokipata, umeweza kutugawia na sisi jumuiya ya wazazi. Nakushukuru sana sana sana. Mheshimiwa Mbunge, mimi na wenzangu baada ya kuingia madarakani, jumuiya hii ilikuwa haina chochote cha kuweza kufanya kama kitega uchumi. Lakini washukuru kabisa kwa pekee wajumbe wenzangu wa kamati ya utekelezaji, tulikuja na mkakati, wakatoa ushirikiano wa kutosha. Ndani ya muda mfupi leo tumeweza kusimamisha jengo hili hapa nyuma.
Chungu wa mwana
Haujuaye mzazi.
Tunaamini kiongozi mzuri ni yule anayejua njia na kuongoza wenzake kuifuata njia. Lakini pia kiongozi mzuri ni yule anayeacha alama. Hii alama tutakayoiacha sisi na wewe ni miongoni mwa watu ambao watakaoandikwa kwenye kitabu alichoacha alama katika jumuiya yetu. Sisi wenyewe ndani ya kamati ya utekelezaji tumeshikana mpaka kufikia hii hatua. Kwa hiyo Shukuru kwa namna ambavyo unavyoendelea kushika mkono na imani kwamba mnatambua kwamba hizi jumuiya zikiwa imara ndio chama kinakuwa imara. Chama hakiwezi kuwa imara kama jumuiya haziko imara. Kwa hiyo hapa umeendelea kukimarisha chama kupitia jumuiya ya wazazi. Nadhani moja ya vipimo vyenu ambavyo mnavyopimwa si tu kuzihudumia jumuiya ya UWT, ni pamoja na kukimarisha chama. Sisi kwetu tunakwenda kuweka rekodi kwamba miongoni mwa watu waliokimarisha chama kupitia jumuiya yetu ni pamoja wewe. Tunakushukuru sana sana.
Aujuaye